Wakati wananchi wote Tanzania wakiungana katika kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi, hatimaye Mlimani TV imetembelea baadhi ya mitaa na kujionea namna wananchi wanavyoshiriki ipasavyo kutoa taarifa zao kwa makarani. Na hapa baadhi ya wajumbe wa serikali za mitaa wanaowaongoza makarani wamesema kuwa wananchi wanatoa ushirikiano na hawajapata changamoto.
Zoezi kwa ujumla ni zuri, wananchi wanatoa ushirikiano vizuri, wanaamka na inaelekea wengi wamelala majumbani, wanatupa ushirikiano mzuri. Kwa kweli bado hatujapata changamoto. Katika mtaa wangu inavyoelekea mpaka kufikia jioni tutakuwa tumepata wananchi wengi, kwa sababu wengi wapo na wanatusubiri, na wengi tumewaamshaamsha, wako tayari tayari kwa ajili ya kuhesabiwa. Wana mwamko mzuri.
Kiukweli mimi zoezi la sensa kwangu limeanza vizuri sana kama mnavyoona. Niko na makarani, tumeshaingia mtaani. Kazi yangu mimi kubwa kwanza ni kuhamasisha wananchi na kuwakabidhisha makarani kwa wananchi ili waendelee na zoezi. Na kwa upande wa ushirikiano katika mtaa wangu mimi hakuna shida, kama mnavyoona mazingira ya mtaani kwangu kwanza yanaruhusu vizuri sana ili makarani kufanya kazi zao. Na vile vile wakazi wa eneo langu mimi hawana shida kwa sababu wanaelewa madhumuni ya serikali yako wapi. Kwa hiyo ushirikiano kwao ni mkubwa sana. Kila nyumba niliogonga nimepewa ushirikiano na vijana wako kazini wanafanya kazi. Kwa hilo nashukuru kabisa, watu wa Kijitonyama wako vizuri kutoa ushirikiano.
Na kwa upande wao baadhi ya wananchi ambao wamekwisha hesabiwa wamesema kuwa sensa ya mwaka huu ina utofauti na zilizopita, hivyo wananchi wote wajitokeze kuhesabiwa kwa maendeleo ya taifa.
Na nashukuru serikali yetu inafanya mambo kama haya. Baadaye yatakuja kuwa yana manufaa kwetu. Pamoja wengi wanaona kama ni kitu cha kawaida kawaida tu, lakini kwa sisi wananchi kinatusaidia ili serikali yetu inajipanga kusema mwaka huu nina watu kadhaa, walemavu kiasi kadhaa, wazee kiasi kadhaa, ili nipate nini, ili ipate kujua kusema inataka ifanye nini kwa wananchi wake wa aina gani na wa sehemu gani. Zoezi kwa kweli naliona linaenda vizuri.
Kwa majina naitwa Ahmad Ali Bahai, ni mkazi wa Kijitonyama. Zoezi kwa upande wangu lipo sawa, maswali ya kawaida. Ni zoezi zuri kwa kifupi na manufaa kwa vijana. Napenda kuwashauri vijana wenzangu watoe ushirikiano kwa makarani wa sensa, maana jambo ni muhimu. Ukiona serikali wamepanga jambo hili, basi wanaangalia kwa kusaidia sisi kwa baadaye vijana. Natoa hamasa kwa vijana wenzangu ambao bado hawajahesabiwa waende kwa makarani wa sensa wahesabiwe, waendelee na shughuli nyingine za kawaida. Lakini zoezi liko vizuri, halina tatizo aina yoyote kabisa. Kwa mwaka huu imeimprove, kuna vitu vingi vimeimprove, kama kimfano kuulizana maswali, tunajihusisha na nini, kilimo nini. Mwanzo kama 2012 hayo mambo hayakuwepo, lakini sasa kwa muda huu yanapatikana. Ndio wameimprove, ni maswali mazuri, hayana muda mrefu, kitu kikubwa sana. Napongeza serikali kwa jambo kama hili.
Nimekwisha hesabiwa, nimetoa ushirikiano kama tulivyoagizwa na serikali. Utofauti wa sensa ambayo niliona kipindi cha nyuma na sasa hivi, kwanza sikuwahi kuona sensa ya watu na makazi, nilikuwa nimezoea sensa ya watu na nilishapata kuhesabiwa. Na sasa hivi baada ya kupewa ufahamu na watu wa serikali, watu wa taasisi tofauti, wahamasishaji, nimeona kuna umuhimu kwa sababu hatuwezi kupata huduma muhimu kwenye jamii, lazima tujulikane. Ni swala rahisi tu, yani tumehamasishwa hadi imepitiliza. Kwa hiyo asiyeelewa labda ni mtu mwenye mapungufu ya akili. Lakini nimeelewa na ninajua faida yake kwamba endapo nitahesabiwa mimi na huyu na huyu na kila mtu, tukishajulikana idadi yetu, kwa maana basi hata huduma zikifika hapa zishajua kwamba hapa tunawapelekea watu wangapi huduma hii. Kwa hiyo naona hii imekuwa ni bora zaidi.
Zoezi la sensa ya watu na makazi linatarajiwa kufanyika kwa siku 7. Aison Erasto, Mlimani TV.